Naweza ambia huyo Mkisii mwenye ameongea hapa ache ujinga.
Wewe kwenda, wewe ongea yako.
Hii Nairobi si ya Wakikuyu na Wakisii. Wakati unasema wewe ni Mkisii, gari Wakajaluo watapanda, Wakisii mwende mparisi wa mimi kujeni. Wache ujinga. Wakati tunapiga siasa hapa, tunapiga siasa ya Kenya. Hatupigi siasa ya Wakisii na siasa ya Wakikuyu.
Wewe piga yako.
Pia wewe umeingilia tribalism.
Hakuna cha tribalism.
Hatutaki ushenzi kama hizo. Next time usijaribu kitu kama hiyo hapa. Tunaambia William Samoei Ruto ambaye ni rais, mayouth si wajinga. Wakati Gachagua analipwa pesa, sisi tunatupeleka public participation na tulipwe hata shilingi. Ma MPs umepewa watoe Gachagua umepewa 300,000. Alafu sisi mayouth tunataka tupigane bure bila shilingi. Sisi si wajinga bwana. Wewe venye unaanza na Gachagua, Gachagua ni mzigo yako. Wewe ni punda ambaye umebeba mzigo. Gachagua ni mzigo, wewe ni punda. Ng'ang'ana na mzigo yako hadi penye mtafika na yeye. Usikuje kutuambia tubebe mzigo na wewe punda anabaki. Punda abebe mzigo wamalize nao safari. Hakuna wakati watu wanaenda public participation. Mayouth wamewekwa. Watu wako na njaa. Wakati wa impeachment, mayouth wanasema muende muongee public participation. Wakati wa kusikia raha, kwanza ule Ruto bibi yako ni pastor. Bibi ya Gachagua ni pastor. Pastor na pastor wamekutana na mwizi na mwizi. Si Ruto aliiba pesa ya Kimwarer Dam? Nani anajui hiyo? Kimwarer Dam pesa yake iliibwa wakati alikuwa deputy ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo kesi bado ilikuwa inafuatiliwa ikaenda hivi hivi ikaisha. Gachagua akaiba 5 billion. Mwizi na mwizi wamepatana. Bibi yao ni pastor. Alafu mnatuambia sisi wenyewe twende public participation tutoe Gachagua tu sign. Jua wa youth wakisign, watu wakisign, nyinyi wote muende home. Na hao MPs walikuwa wamesign. Wanalipwa 300,000 Gachagua aende. Kwanza hao ndio waende mbele ya Gachagua. Wewe huwezi kuwa MP, wewe unalipwa pesa utoe rais, utoe deputy president. Kwanza deputy president wa Kenya anakaa tu kama si president wa gani, wa bunge la Jacaranda. Yeye mwenyewe ako hapo na kuna mtu anafanya kazi. Deputy wa Kenya anatolewa kwa WhatsApp group. Hiyo ni deputy mgani? Watu wa mlima mmekuwa mkiongoza kuanzia kitambo, lakini this time round William Samoei Ruto anajaribu kumaliza watu wa mlima. Watu wa mlima muone mbele. Wakati Gachagua alisema watu wa mlima, Gachagua hakusema watu wa Central wa Kikuyu. Ukienda Sondu, Sondu iko Kisumu County. Sondu kuna mlima. Sondu kuna mlima. Ukienda pale Kibos prison, si kuna milima hapo. Western kwa kina Mudavadi kuna milima hapo. Alafu mna kila mahali kuna mlima. Alafu mnasema Gachagua alisema watu wa mlima. Mlima gani? Mlisikia Gachagua akisema ni watu wa Kikuyu? Hakusema wa Kikuyu. Understanding rais yetu iko chini kidogo. Gachagua alisema watu wa mlima. Yaani kila county ambaye milima iko isiguzwe. Milima isiguzwe. Milima isiguzwe inamaanisha Kenya yote. Usiguze mlima yeyote. Hakusema usiende wa Kikuyu ulize uguze mlima ya Kikuyu. Sisi tunatetea Gachagua, William Samoei Ruto. Lakini wewe Gachagua pia tunakutetea na wewe pia ushakuwa confused. Hii vitisho kidogo Ruto amekustua, umeanza kutense, unaomba msamaha. Msamaha ya nini? Umekosea nani unaomba msamaha? Gachagua wakati ulikuwa DO, ulikuwa na courage. Mbona Ruto anakustua? Wacha kustuliwa. Simama imara venye ulikuwa DO. Umeniaibisha leo unaenda kanisa kuomba msamaha. Umeua nani? Gachagua hii msafi kama pamba, umeua nani? Wakati unaomba msamaha, ukipelekwa kwa court uombe msamaha, uliomba msamaha juu ya nini? Utasema ni nini? Wacha kuomba msamaha za ujinga. Wewe ni mwanaume. Mwanaume hata akifanya kosa, hata akifanya wakende, haombi msamaha hivyo haraka sana. Wewe umesuliwa kidogo one week, ushaomba msamaha. Unaomba nani msamaha? Uliua nani? Umeiba pesa nani? Si nyinyi wote mnaiba. Gachagua, tunakuomba toboa siri jinsi ambao Ruto anaiba pesa, wewe pia ukaiba. Nyinyi wote mwende nyumbani. Namaliza nikisema hivi, penye Kenya imefikia, kila mtu ni mwizi. Mwizi ilianza juu, ikakuja kwa opposition leader, ikaenda kila mahali. Viongozi wote tunajua hii Kenya ni wezi wote. Anza na juu President William Samoei Ruto. Enda kwa advisor Raila Amolo Odinga. Enda kwa Mudavadi, Wetangula, Gachagua, wezi wote. Alafu wewe ukienda public participation mnapiga kijana Gen Z Morara, kijana mdogo. Unaweza compare Morara na Ruto? Morara unaweza compare na Raila? Unaweza compare na Gachagua? Sisi tunasema kama mzigo imechoka, imechosha rais wetu William Samoei Ruto, Wewe enda nyumbani na Gachagua wako, tumemaliza hiyo kesi hivyo. Na kama Gachagua anabaki, abaki na yeye, lakini Gachagua hakuna mahali anaenda na Ruto anabaki. Asante sana.
Sawa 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 sawa. Asante sana, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuongelea hii swala ya Gachagua. Mimi kweli nilikuwa na support Gachagua nikifikiria Gachagua ni mwanaume. Kumbe Gachagua ni muoga. Mimi nataka niambie Gachagua hivi. Mwanaume anasimamanga na stand yake venye Kamau Kasuma amesema. Mwanaume hata upate tu juu ya mwanamke. Bibi yako akikupata juu ya mwanamke muulize, "Bebu ulifanya?" Mwambie sikufanya. Mwambie nilikuwa nataka kuingiza. Lakini Gachagua ameshtuliwa tu kidogo hivi. Gachagua already ashatoboa siri yote, ameenda kwa kanisa kuomba msamaha. Gachagua, mimi sioni kitu unaenda unaombea msamaha. Ungeacha Ruto akupeleke nyumbani ndio utoboe siri yote vitu zenye Ruto anafanyanga mbaya. William Samoei Ruto tumemzoea. Wakati Uhuru Kenyatta hapa, William Samoei Ruto alikuwa anapatia Uhuru Kenyatta pombe na bangi. Uhuru akilewa anaenda na sign, ana sign pesa, anaenda na sign pesa, William Samoei Ruto anatoroka na pesa. Uhuru Kenyatta akaona huyu jamaa amemweka mahali pabaya, Kenya inaenda kuisha. Ndio akabidi aende aite Raila Amolo Odinga kuja amsaidie. Sasa Ruto tumemzoea na tabia yake. William Samoei Ruto alikuwa anafikiria Gachagua ni kama nani? Ni kama Uhuru Kenyatta. Unajua Uhuru Kenyatta ni mtu alikuwa amelelewa kwa kutoka, alikuwa amelelewa kwa State House. Sasa Uhuru Kenyatta alikuwa mtu muoga. Ndio sababu alitanga nana msaidie. Baba msaidie. Sasa Gachagua, sisi tulikuwa tunafikiria wewe ndio mwanaume mwenye ako hapa Mount Kenya. Wewe ndio unaweza simama na Wakikuyu. Lakini nimekuja kupata bwana wewe sana, wewe tena ndio muoga wa hali ya juu. Na mimi nataka niambie Wakikuyu. Bwana, mtu asiye kudanganya ukuje uchukie ndugu yako. Bwana, ndugu yako ni ndugu yako. Hata sisi hapa Jacaranda, unaangalianga rafiki yako, mnaangalianga jamii yako. Kwa sababu mimi siwezi kosana na Omosh, mimi siwezi kosana na Gaucho. Kwa sababu naangalia huyo Omosh anaweza nipeleka mahali ama huyo Gaucho anaweza nipeleka mahali, kwa sababu akina Omosh na akina Gaucho ni wale watu wamenitangulia kwa siasa. Sasa siwezi piga Omosh vita na siwezi piga Gaucho vita. Mimi nikipata pale wanapiga Gaucho vita, mimi siwezi ingilia hapo. Wale ni watu wetu. Sasa mimi najaribu kuambia Wakikuyu hivi, watu kama Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, William Samoei Ruto ni mtu anakutumia tu kama suruali ya malaya ama condom. Akishaingiza kwa nini atumie na atupe. Sasa William Samoei Ruto amepata nyinyi Wakikuyu mnapenda pesa. Ndio kwa sababu unaona na uganganisha na Gachagua. Sasa mimi nilikuwa naomba viongozi wa Kikuyu, watu kama Kimani Ichung'wah, mkuwa kama huyu Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro aliona mapema, kaona huyu jamaa anamtumia vibaya kama condom. Akaamua kuachana mambo ya William Samoei Ruto. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu popote mko. Bwana, mshike Gachagua mkono. Mwachane na mambo ya watu ODM. Watu ODM wanakuanga tapeli. Ukienda kama watu Beatrice Elachi ana bwana. Beatrice Elachi hata hajui utamu ya bwana ni nini. Ukiona mtu kama Beatrice Elachi hana bwana, huyo mtu si kiongozi. Hata pale pale amepatiwa hiyo kiti. Alifanyiwa tu sympathy kwa sababu ya nani? Simba Arati ndiye alifanya akapata hiyo kiti. Ule mama hatafai akuwe kiongozi. Ule mama ni mtu ana bwana. Nyinyi mnajiwekea na watu ODM. Watu ODM wanapendanga kuchokora vitu za watu. Watu wanapenda kudandia vitu za watu. Sasa mimi nataka niambie watu wa Kikuyu. Wa Kikuyu, simameni na kijana wenyu. Sisi hapa Bunge tumejaribu kusimama na kijana wenyu. Na sisi si wa Kikuyu. Na mimi nataka niambie Kenya, Wakenya wote na vijana wenye wanapatiwa pesa waende wapige watu. Bwana, kiongozi akikupatia pesa, chukua.